Wenzangu wote na viongozi wote waliotangulia kusema kabla yangu, kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii ya pumzi na afya ambayo imetuwezesha kufika hapa katika tukio hili muhimu sana. Lakini naomba niwashukuru viongozi wa chama wa shina hili kwa kuniona mimi mwanachama mwenzao kwamba nafaa kuja kuwafungulia shina hili. Nawashukuru sana. Viongozi tuko wengi sana na kuna viongozi wakubwa zaidi yangu ndani ya wilaya hii, lakini naamini ni upendo ndio ambao umewasukuma kuona leo hii basi niwawakilishe viongozi wengine wote katika shughuli hii. Kwangu mimi hii ni heshima. Nashukuru sana kwa heshima ambayo mmenipa na niwapongeze kwa maandalizi mazuri. Wakati nakuja najiuliza tunazindua shina, tunafanya jambo gani jingine? Mbona mambo makubwa sana? Maana tumezoea tunakwenda kuzindua mashina maeneo mengine. Hii t-shirt ndio nimeona kwenye shina hili. Hongereni sana. Hayo ndiyo mambo ya Terminal. Sio tu kwenye jambo hili. Mmekuwa mkifanya mambo makubwa ya kushangaza katika shughuli zote ambazo tumekuwa tukishirikiana. Hongereni sana. Kwa hiyo tumezoea kuona mambo makubwa makubwa mkiyafanya wanaterminal wenzangu. Endeleeni na moyo huo huo, na sisi tutaendelea kushirikiana nanyi kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Leo hapa viongozi wa chama wenzangu wote wamesema mtaji wa mafanikio na maendeleo jamani ni watu, lakini mtaji mkubwa wa vyama vya kisiasa hasa hasa chama dume, Chama cha Mapinduzi, ni watu. Leo mmetufanya tumevuna watu wengi sana kwa kufungua shina hapa katika Terminal. Nina imani tumeanza na wanachama 156 kwa ushawishi, kwa maendeleo ambayo wengine wamekuwa wakiyaona, tutavuta wanachama zaidi na zaidi, na sisi tutaendelea kuwafuatilia kwa ukaribu kuona kwamba baada ya miezi mitatu minne shina hili linakuwa na wanachama wengi zaidi, ili tuweze kwa pamoja kushirikiana kuisimamia serikali, kumsemea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kusemea kazi nzuri anazozifanya mbunge wetu wa jimbo hili. Mheshimiwa Ulega oye! Mheshimiwa Ulega oye! Kwa hiyo basi, mwenyekiti hapa ameongea vizuri, na mwenyekiti sio ushauri, kauli yako ni maelekezo kwetu sisi watumishi wa serikali. Mwenyekiti ameongea vizuri kwamba hapa sasa tunatakiwa kujua taratibu, kanuni za Chama cha Mapinduzi ili tuweze kuliimarisha na kuliendesha shina letu. Kwa hiyo sasa tunao hapa wataalamu wa kanuni ambao ni makatibu. Naomba muende kwa pamoja tusaidiane, wawapitishe vizuri tuweze kujua kanuni inasemaje, miongozo ya chama inasemaje, ili tuendelee kuimarisha shughuli za Chama cha Mapinduzi katika shina hili. CCM oye! Shina hili ambalo tumelizindua leo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumelizindua kwa kishindo kama ambavyo chama chetu kilivyokuwa na nguvu. Nilianza kuona watani wa jadi katika wilaya hii wanaweka tu vitu vyao kule barabarani. Nikasema hivi wanajaribu wanabipu hivi tu vitu hivi vinavyowekwa ndio vishina hivi au ni kitu gani? Unaona kishina kinawekwa usiku usiku utafikiria anaiba. Ujenzi unaendelea usiku usiku utafikiria sijui kuna kitu gani. Sisi leo kwa sababu tumelifanya jambo hili tukiwa na furaha, hatuna mashaka, naomba tuendelee kutekeleza kazi zetu vifua mbele. Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya hii ni hai, kina nguvu, tuendelee kuwa na jeuri ya kufanya maendeleo. Wale ambao wanataka kujifunza namna ya kufungua mashina waje hapa Terminal, waje hivi ndivyo mashina yanavyofunguliwa, lakini sio shina linafunguliwa saa 6 utafikiria shina la wachawi. Alfajiri mkiamka ndio unaona.
Bendera ile imekaa. Siku ya pili bendera ile inapelekwa shina jengine, tunaazima na bendera, maana hata upungufu wa bendera tunao, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo sisi leo hapa tumeweka mfano wa mambo ambayo wanafunzi wetu wanaojifunza kuendesha vyama waje kujifunza hapa Terminal ili waende kufanya mambo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba niwashukuru wote kwa upendo.
Shughuli hii leo naamini wanakipenda Chama cha Mapinduzi na imani lazima tutapata ushindi wa kishindo katika chaguzi mbalimbali zijazo, kwa sababu nyinyi sasa mtakuwa mameneja kampeni katika shughuli mbalimbali. CCM oye! Kwa maana hiyo basi, mimi nikushaurini kwamba sasa mmetengeneza jambo zuri, mnatakiwa muwe na heshima na adabu na kushauriana na viongozi wa tawi lenu na muwasikilize, kwa sababu kila jambo lina sheria zake. Kwa hiyo msikurupuke mkafanya peke yenu bila ya kushauriana na tawi. Tawi watatuletea kata, kata watatuletea wilaya, wilaya watupeleka mkoani. Kwa maana hiyo mtaingizwa katika orodha yetu ya Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Kwa maana hiyo basi nisiseme mengi na muda umekwenda. Hadisia na mambo mengi ya ulinzi, ya usalama, kwa kweli vijana hao unaona wanakupenda kwa sababu gani? Umewatengenezea mazingira ya uchumi. Uchumi wao umekuwa vizuri, walikuwa wanasota kiuchumi, shilingi 100 nyingi, shilingi 1000 nyingi, shilingi 500 nyingi. Sasa neno la 10,000, 20, 50 wanalipata kiuhakika kabisa. Kwa maana hiyo utapata thawabu kwa Mungu na vile vile na wao watakushukuru siku hadi siku. CCM oye!
Mheshimiwa mgeni rasmi, shina hili linaundwa na wananchi wako wa wilaya ya Mkuranga na wafanya shughuli zao ndani ya Mkuranga Terminal. Lakini pia fikra za kuanzisha shina hili zilianza tarehe 6 mwezi wa 4 2023 kwenye kikao cha wanaterminal kilichohudhuriwa na takribani wajumbe 73, na waliokuwa tayari juu ya shina hili kwa wakati ule hawakupungua wajumbe 52. Mheshimiwa mgeni rasmi, mpaka hivi leo shina hili lina wakereketwa wasiopungua 156.
Makofi jamani, 126 sio wadogo.
Lakini tuna changamoto baina ya waliokuwa na kadi na wale wasiokuwa na kadi, kwani waliokuwa na kadi ni wakereketwa 54 na wale wasiokuwa na kadi ni wakereketwa 102. Tunaendelea na mchakato wa kupata kadi kwa wale wasiokuwa na kadi. Ombe wananchi wako wa shina hili la wakereketwa Terminal, kwa uwezo na kuaminiwa kwako utusaidie uwezekano wa kupatikana kwa kadi ikiwezekana na ikikupendeza kwa wale wote wasiokuwa na kadi au zile zitakazopatikana kutokana na juhudi zako. Pia nikupongeze kuwa msikivu, mtiifu na mchapakazi. Tunajionea wenyewe tofauti ya Mkuranga ya mwaka 2019, 2021 na mpaka sasa 2023.
Wewe.
Kwani kwa muda mchache umepambana na kupigana katika kutuletea maendeleo na kutengeneza ajira kwa vijana wa Mkuranga, iwe kwa kujiajiri au kuajiriwa. Hususani miongoni mwa hayo ni ujenzi wa viwanda vingi ndani ya wilaya ya Mkuranga, pia kuimarisha kwa vitega uchumi ndani ya wilaya ya Mkuranga, na pia kufufuliwa kwa terminal ya Mkuranga. Kwani kufufuliwa kwa terminal ya Mkuranga kumetoa fursa za ajira kwa vijana na wazee, kwani kumeongeza pato la mfuko wa halmashauri ya wilaya ya Mkuranga.
Uzinduzi wa shina la wakereketwa Terminal umemalizika na Mheshimiwa mkuu wa wilaya Mkuranga ambaye ndiye aliyekuja kuzindua shina hili ameshaondoka tayari. Nipo na mwenyekiti hapa wa shina hichi.
Mwenyekiti, kwanza hongera kwa tukio hili.
Asante sana.
Unaenda kwa jina?
Naitwa Idi Ayubu Kondo, mwenyekiti wa shina la Mkuranga Terminal.
Wewe kama kijana ambao unaongoza vijana wengi hapa Terminal, lipi wazo ambalo lilikujia kuanzisha shina hili?
Mimi wazo lilinijia kutokana, kwanza nilikuwa sina kadi, nilivyoenda kuomba kadi za Chama cha Mapinduzi CCM, nikakuta na kwa majority kubwa naye ina hamu ya kupata kadi. Nilivyopiga hesabu nikaona kumbe kuna watu wengi wanataka kuwa na chama CCM lakini kadi hawana. Nikaita kikao na kuwashawishi kuweza kuonekana kuweza kuanzisha shina, na kweli nilifanikiwa na kuweza kupata wanachama hao ambao leo tumefunga shina letu la Mkuranga Terminal.
Kama mwenyekiti, sasa malengo yenu ni nini sasa baada ya shina hili kufanikiwa kufunguliwa na mko vijana wengi sana, lipi malengo yenu?
Sisi malengo yetu ni kuisogeza siasa mbele na kukifanya chama kipate wafuasi wengi na kuona ni njia ipi tutatumia kuwafikishia vijana ujumbe mzuri kupitia siasa.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Jioni njema. Zungumza na viongozi, nipo na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mkuranga, lakini pia nipo na katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mkuranga. Tutaanza na mwenyekiti, yeye kama yeye, uzinduzi wa kishina hichi kwa vijana wa Terminal, wewe kama mwenyekiti wa kata umekipokeaje?
Nimepokea kwa furaha sana, na hii ni kwamba inafahamika wazi wazi kwamba Chama cha Mapinduzi ndio chama kweli kweli na ndio chama chenye mpangilio mizuri ya shughuli mbalimbali za maendeleo. Kwa maana hiyo Chama cha Mapinduzi ndio chenye ilani, na ndio maana vijana hao wamehamasika leo kufungua kijiwe chao, na sisi kama kata tumewaunga mkono sana na tumefurahishwa kwa sababu tumezidisha mtaji wa wanachama wetu wa CCM. Na
Vijana wamejipanga, vijana wako wengi na wamejipanga kweli kweli, wanaonekana. Sasa kama kiongozi una lipi la kuambia katika kishina hichi kwa ajili ya kuleta maendeleo?
ili kuwe na maendeleo ni kuboresha mifumo yetu ya miradi yetu ya vijana. Halmashauri yetu ya wilaya Mkuranga inatoa mikopo kwa ajili ya vijana. Kwa maana hiyo wasisinzie kujipanga katika shughuli za kimaendeleo, kwa sababu siasa na uchumi ndio inapendeza sana sana sana.
Na mheshimiwa, kwa jina.
Mimi kwa jina langu ni Kudra Shabani Msumi, mwenyekiti wa kata hii ya Mkuranga. CCM oye!
Nakushukuru sana.
Mimi binafsi leo nimefurahi sana. Kwanza kwa 90% nimepata mtaji mkubwa wa ushindi 2024 2025, kwa sababu kwanza mtaji wa Chama cha Mapinduzi ni wanachama, na mimi kazi yangu kuvuna wanachama. Leo nimefurahi kuvuna wanachama 156, kwa kuwa bado tutaimarisha, tutakaa na vijana wetu, tutahamasisha kuweza kukusanya wanachama wengi mpaka ili shina lifike mpaka wanachama 500. Nimefurahi sana, nashukuru sana.
Katibu, wewe ndio mlezi wa chama katibu, na vijana hawa wote wanakuangalia wewe, una lipi la kuambia?
Mimi ninachosema tutashirikiana nao kwa kila jambo, tutashirikiana, tutakuwa bega kwa bega kwenye hili jambo kwa kuweza kushirikiana na hili shina, kwa sababu natambua ya kwamba mashina ndiyo maeneo makubwa ya uzalishaji kwenye kuzalisha wanachama na mambo mengine yote ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na nitafanya kila liwezekanalo, kwa kuwa mimi ndio mtendaji mkuu wa kata ya Mkuranga, nitashirikiana nao na maeneo mengine tutafanya haya mengine zaidi zaidi ya haya, kwa sababu ndio mtaji wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mkuranga.
Nani kwa jina?
Naitwa jina Kasim Mtopwane, ndio katibu wa CCM kata ya Mkuranga.
Asante sana.
Asante.
Na mazungumzo na mwenyekiti wa tawi la Mkuranga mama, ambao yeye ndio mlezi sasa wa shina hili. Mwenyekiti, kwanza hongera kwa kuzindua kishina hichi.
Asante sana, nashukuru sana. Yaani leo nina furaha ya kupokea wanachama karibia 150, ambapo katika chama cha CCM ni mtaji mkubwa. Mtaji wa chama sio pesa, mtaji wa chama ni wanachama. Na katika wanachama hawa niliowapokea leo, nadhani tawi langu limezidi kupanda, nina wanachama karibia 800 katika tawi langu.
Shina linaonekana ni kubwa na wanachama wengi sasa. Wewe ni mwenyekiti ambaye una jukumu kubwa la kulea vishina vyote, likiwemo shina hili. Wewe kama mwenyekiti sasa unajiandaje juu ya vijana hawa ambao wako hapa?
Ninajiandaa kwa sababu tunakoelekea 24 ni uchaguzi wa viongozi, uchaguzi wa vijiji, wa serikali ya kijiji na wajumbe. Kwa hiyo nitajiandaa na hivi vishina vyangu vilivyokuwemo kwenye tawi langu kuwahamasisha katika kuchukua nafasi za kugombea, kuchukua fomu kugombea nafasi zitakazokuwepo, na ili kuwa nao kwa ukaribu.
Mimi ninafuata katiba ya chama na kanuni zake ili kuwajenga hawa wanachama, kwa sababu wanachama hawa bado ni wachanga, yani hawaelewi kanuni za chama na katiba ya chama. Kwa hiyo tutawajenga kupitia katiba ya chama. Watakaa tu vizuri, kwa sababu mimi ni mama, nitawalea kama mama. Nashukuru.
Mwenyekiti, kwa jina nani? Kwa jina?
Kwa jina naitwa Halima Adolf Shinyambala.
Mjumbe wa kamati ya siasa ya kata hii ya Mkuranga, ambaye yeye mwenyewe atajitambulisha kwa jina anaitwa nani na anazungumziaje uzinduzi wa kishina hichi leo ndani ya terminal hii ya Mkuranga. Kwanza karibu sana.
Kwa majina naitwa Juma Hamisi Gambona, ni mjumbe wa kamati ya siasa ya kata hii ya Mkuranga. Kikubwa ndugu mwandishi wa habari, ni kwamba sisi leo tuna furaha sana katika kata ya Mkuranga. Tumefurahi kwa sababu tunaona watu wanaona jitihada za maendeleo ya Chama cha Mapinduzi kutoka kwa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan na uongozi mzima wa taifa, mkoa, wilaya mpaka kata, kwamba jinsi gani wanavyosimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo leo sisi tunafurahi kwa sababu watu wanaitafsiri sasa ilani ya Chama cha Mapinduzi jinsi inavyotekelezwa. Ndio maana tunaona sasa watu wanakimbilia chama na kuona kama ni sehemu yao ya kuwa ni makimbilio ya kuweza kutatua shida na mambo yao mbalimbali. Kwa hiyo leo CCM imekuwa kama ukombozi wa maendeleo katika kila mahali.
Vijana wamehamasika na kikubwa vijana wanahitaji ni maendeleo. Kwa maendeleo yanayopatikana wilaya ya Mkuranga kwa juhudi ya Mheshimiwa Rais, na ndio maana tumeona vijana wengi wamejikusanya sehemu moja kwa kuzindua kishina hichi. Wewe kama mjumbe wa kamati ya siasa ambaye tunasema ndio mwenye chama, unawaambia nini sasa vijana kutoka hapa leo baada ya kuzindua kishina ili kusonga mbele kuboresha chama?
Kwanza wawe wazalendo na chama chao, wakipende chama kama jinsi walivyojitoa kwenye moyo wao kukipenda, na leo wamejiingiza rasmi kuwa wanachama, kwa sababu Chama cha Mapinduzi asili yetu kinaanza chini kwenye shina, ndio asili ya Chama cha Mapinduzi. Kwa maana yake kama wameingia, maana yake wawe na moyo ule ule wa kuingia ndani ya Chama cha Mapinduzi, wafuate utaratibu, miongozo, kanuni na katiba ya Chama cha Mapinduzi kama anavyohitaji, ili wawe wanachama wazuri na wawe viongozi wa baadaye ambao wao watakaokuja kusukuma maendeleo na kutuwakilisha sisi tena CCM nje katika serikali. Kwa tunaamini wao watakuwa ndio wasemaji wazuri na wafanyaji wazuri wa baadaye ndani ya maendeleo ya Chama cha Mapinduzi katika kata yetu, katika wilaya yetu na katika taifa pia, katika ngazi zote. Kwa hiyo niwatie moyo kuambia waendelee kuwa na moyo huu waliokuwa nao, waendelee kujitoa kwa spidi zote, wayakimbilie maendeleo na wakijue chama kwa ndani, wasome kanuni na katiba za Chama cha Mapinduzi ili wawe wajuzi katika uongozi watakaokuwa wanaendelea katika uongozi wao wa shina na mpaka huku mbele.
Asante sana.
Ndiyo.
Naam, huyo alikuwa ni mjumbe wa kamati ya siasa ya kata ya Mkuranga, na kutoka hapa viwanja vya Terminal ambapo tulipokuwa tunazindua kishina hicho Chama cha Mapinduzi kwenye kata hii ya Mkuranga, tunatakia jioni njema. Ni mimi mwanahabari wako Said Kongogwa. Chao.